Aka kambuzi tunakukabidhi, ni mbuzi ndogo, zawadi haina ukubwa. Mbuzi imetoka hapa, machifu tunasema nenda naye Dar es Salaam. Baada ya kazi mizunguko yote Tanzania ni mikoa yote, mwishoni utakaa, itakuwa kitoweo kwa mama. Tuna vijana wetu wako hapa, sikia gita linalia hawa, tumeongozana na wa vijana wanasema wazazi twende wote, hawa watoto wote ni wakulima. Mkuu wetu wa mkoa naona yuko hapa. Tuna maana kubwa sana kwamba hawa watoto niliofuatana nao wanataka waende shambani, muwape mashamba. Mkuu wa mkoa leo tunamuomba vijana waende shambani, wako tayari kwenda shambani. Mkuu wa mkoa hayupo hapa. Jumbe kidogo hawa vijana wangu hawa mbili tatu, msicheleweshe. Karibu. Hapa. Anaweza simama.
Mwambie jina, tumekupa jina Ojendaje.
Anaweza. Haya. Sasa simama. Umesimama, ujumbe wataongea mawili matatu. Hii wewe tunakupa jina. Hivi vitu tulivyokupa wewe ni chief. Chief anakuwa na watu wengi. Na wewe unazunguka Tanzania nzima, tunakupa wewe kama chief kwa kuwalinda watu wote. Leo hii utaondoka hapa, ni kesho machifu wote tutakusindikiza. Hatuna gari ya kusindikizia, tutakufanyia darubini unaenda wapi. Fanya kazi bila uoga. Una sifa zako kubwa za kufanya kazi. Tunakusikia leo, tumejionea. Karibu hatuna mengi. Vijana,
Umesahau jina.
Jina tunakupa wewe, jina la Kisafa. Sisi ni kabila letu ni Wasafa, ndio wa hapa Mbeya, ndio maana chifu wa Mbeya hapa. Tunakupa jina Njendaje. Maana yake hili jina Njendaje lina maana kubwa kwa Kisafa, yani tembea popote. Asante sana. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Karibu sana na viongozi wetu, nasema asante sana kumpokea huyu mtu. Mungu amlinde, aende salama, tutamsindikiza kwa darubini. Bye bye.
Chief. Haya. Asante sana. Baada ya machifu sasa, naomba sasa mgeni wetu atakapokuwa anaenda jukwaa kuu, naomba viongozi wetu wa dini wale niliowataja watakuwa wanasogea kwa ajili ya kutufungulia kwa sala maalum. Asante sana. Kiongozi wetu anaendelea kupata burudani na machifu pale. Asante sana. Asante sana kiongozi wetu. Mungu akubariki sana. Basi niwaombe viongozi wa dini tusogee. Na ndugu zangu, muda sio rafiki, na mkutano huu kiongozi wangu ni wako, na wananchi wao wana hamu ya kukusikiliza wewe. Kwa hiyo yeyote nitakayemsimamisha atasema kwa kifupi sana, ili hawa wananchi kiu yao ikatwe. Naomba sasa shehe uliyeandaliwa kwa ajili ya kutufungulia hapa, naomba nikukaribishe shehe wangu kwa kifupi sana. Baada ya shehe, Askofu Oscar, na utakuwa unasogea. Karibu sana kiongozi kwa dua. Asante.
Tuombe.
Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka kubwa ambazo umekuwa ukiipa nchi yetu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa tukupa viongozi waliokuwa wazuri, wenye kusikiliza matatizo ya raia wao. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema kubwa ambayo umeipa nchi yetu ya amani, utulivu na mshikamano. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaleta watu wote waliokuja hapa kwa usalama, kuja kusikiliza na kutoa kero zao kwa viongozi wao. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba kwa utukufu wako ujalie mkutano huu uanze kwa amani na uishe kwa amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wale ambao wameleta kero zao za kweli wasikilizwe na waweze kutatuliwa. Tunakuomba umpe nguvu kiongozi wetu aliyokuja Paul Makonda na viongozi wetu wote chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutuongoza nchi yetu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Amin.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.